Yes, Simba Sports Club bana jana imeweza kufungwa mabao 2-1 na Tanzania Prisons. Of course huu unakuwa ndo, yani niseme ndo kipigo cha kwanza cha kocha Abdelhak Benchikha toka amechaguliwa kuwa kocha mkuu wa Simba akirithi mikoba ya Roberto Oliveira Robertinho, au sio? Sasa kama kawaida tumekuwa tuna utaratibu Simba Pro na mimi Dullah Hassan tukishirikiana hapa kuweza kutoa uchambuzi yakinifu. Mara nyingi huwa tunafanya baada ya michezo, baada ya mchezo kuchezwa, na kama kawaida leo nitakuja na uchambuzi wa kina, nini hasa kilichopelekea Simba kushindwa kupata matokeo. Yani manake sawa, Simba iliweza kuconcede bao dakika ya 45 hivi, katika zile dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza, goli likifungwa na Samson Mbangula, baadaye wakaja wakafungua tena goli dakika ya 62. Sasa nini hasa kilipelekea mpaka Simba Sports Club wakashindwa kupindua matokeo au kuweza kupata ushindi katika mchezo wa jana? Hii ndo kitu ambacho tunakizungumzia hapa. Kwa hiyo kama unahitaji kujua nini hasa kilipelekea cha kiufundi, achana na mambo ya mengine mengine ambayo yanazungumzwa kwenye media nyingine ambazo havina mantiki. Kama wewe kweli ni mwana Simba na unataka kujua kiufundi zile dakika 90 pale kilichochezwa, nini hasa kilipelekea mpaka Hemed Ali ambaye ndo kocha mkuu wa Tanzania Prisons aliweza kumzidi mbinu kocha Abdelhak Benchikha katika dakika 90 za mchezo wa jana, basi kaa na mimi Dullah Hassan ili niweze nikuelezea kwa kina nini hasa ambacho kimefanywa na ile build up ya Simba ya 3-2-5, manake watatu wawili watano, iliwezaje kuwa na impact na iliwezaje kushindwa kufanya kazi dhidi ya defense ya Tanzania Prisons. Na labda nikukumbushe kitu kimoja, ukinifollow pale Instagram utakuwa hujakosea. Mimi natumia Dula_Hassan4, nimekuwekea hapo chini ili iwe rahisi wewe kuweza kujua akaunti yangu ipo vipi, na utaniona pale picha yangu ipo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unatakiwa ukanifollow pale, kwa sababu kuna vitu nitakuwa na viposti pale vya msingi kwa wewe mwana Simba vya kuweza kuvijua. Lakini nikukumbushe, NWAKA Hardware wanatupa nguvu ya kufanya hichi tunachokifanya hapa. Hawa ni wauzaji mabingwa kabisa wa vitu mbalimbali vya ujenzi, lakini vitu mbalimbali ambavyo ni usalama wa nyumba yako. Kuna kufuli pale kubwa, security ile ya kiwango kikubwa, lakini kuna vitu mbalimbali, kuna rangi, kuna vitasa, kuna misumeno na vitu kadha wa kadha wa kadha wa kadha vya kisasa na bora kabisa, na mkoani wanatuma kwa gharama nafuu kabisa, na baadhi ya mikoa wanaweza kukufanyia free kabisa. Wasiliana nao kwa namba 0655 155 096. Lakini wa pili ni Dr. Abdul, huyu ni bingwa wa magonjwa mbalimbali, au sio? Kisukari, miguu kuwaka moto, pressure, vidonda vya tumbo na vitu kadha wa kadha, lakini bila kusahau magonjwa ya uzazi kama vile ukosefu wa nguvu za kiume. Basi wewe mtafute Dr. Abdul. Namba zake za simu ni 0747 53 18 53. Location yake huyu anapatikana Kariakoo. Wasiliana naye kwa namba hizo, kisha yeye ataweza kukupa huduma kokote ulipo na huduma zake zitakufikia, kwa sababu huyu ana dawa za kila aina ambazo anaweza hata akazisafirisha na kukufanyia delivery, au sio? Wewe cha kufanya wewe wasiliana naye, au sio? Sasa tuje kwenye sehemu au tactical review, nini hasa ambacho kimepelekea Simba kuweza ku nini. Lakini nikukumbushe hii channel, sisi tunabeba maslahi ya klabu ya Simba. Tupo hapa kwa ajili ya kuipambania Simba yetu, na ndio maana unaona nimekula uzi wa mnyama Simba hapa. Lakini professionally mimi ni mchambuzi mkubwa tu ambaye ninafanya kazi zangu vizuri Dula hapa, au sio? Angalia hapo tactical review hii, alafu utaniambia wapi umeona uchambuzi mzuri kama huu ambao umefanywa. Unajua mara nyingi Simba wamekuwa chini toka kuja kwa kocha Abdelhak Benchikha, wamekuwa wakiunda mashambulizi yao maeneo ya pembeni. Manake mara nyingi fullback anapanda, anaungana na either winga wake, alafu viungo wale wakati wawili kwenye ile 3-2-5, wale viungo wawili katika ile eneo ya wachezaji wawili wanakuwa wana determine movement zao kulingana na nini hasa ambacho kinafanyika kwenye build up, kama ni upande wa kushoto au upande wa kulia. Kwa hiyo zile movement zinategemeana. Kwa hiyo hata katika mchezo wa jana nitakupa mfano huu hapa, tizama. Structure hii inaonyesha kabisa kwamba upande wa kulia ndo Simba ambako walikuwa na progress mpira, ambapo kulikuwa kuna combination ya Shomari Kapombe, Kibu Dennis pamoja na Babacar Sarr wakiunga triangle ya wachezaji watatu, alafu katikati kulikuwa kuna wachezaji watatu ambao wanafanya movement eneo la mwisho, manake kuna Freddy Michael, Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Clatous Chota Chama katika lile eneo la wachezaji watatu wa mwisho, au sio? Kwa basically kwenye ile mstari wa mwisho wa ushambuliaji ulikuwa unaundwa na wachezaji watano.
au sio? Kama unavyoweza kuona, kama anavyouaga anavyosemaga. Kwa hiyo hii triangle ilikuwa inajaribu kurahisisha movement upande wa kulia na kuweza kushift mashambulizi kuja kwenye sehemu ambayo kuna washambuliaji watatu wa Simba ambao wameweza kuingia ndani. Kwa hiyo basically hii ndio kitu ambacho walikuwa wanakifanya sana Simba. Sasa Hemedi Ali nafikiri alikuwa analigundua kwa sababu hii ndio structure ambayo Simba wamekuwa wakitumia katika michezo mingi sana. Kwa hiyo kilichotokea pale ni jinsi ambavyo Tanzania Prisons wao walidefend. Ukijaribu kuangalia hapo kuna mtu kama huyu Joshua Nyantini amesogea upande ule kuungana na Samson Mwaituka eneo lile pamoja na Zabona ambaye alishuka kudrop na kutengeneza ile utatu wa wachezaji watatu. Kwa hiyo mpango mkakati wao kwanza ni kuzuia ile triangle ya Simba. Kwa hiyo kuna wachezaji hawa watatu kama unavyoweza kuona. Huyu Zabona Mayombya alishuka kwa ajili ya kuruhusu Nurdin Chona ambaye ndo mlinzi wa kati anayecheza karibu na Samson Mwaituka, yeye kucheza ndani zaidi na kucheza karibu na wachezaji wawili ili kuunda ile idadi ya wachezaji watatu wanaolinda dhidi ya wachezaji watatu wa Simba wanaofanya mikimbio eneo la mwisho kama ambavyo unaweza kuona hapo. Kwa basically hii ilipelekea Simba kushindwa kuwa na madhara, lakini hata ukijaribu kuangalia Mzamiru Yassin amekuwa marked pia hapa kwenye 1v1 na mlinzi wa Tanzania Prisons, na hivyo Simba hawakuwa na madhara, na ndio maana katika full match Simba wameweza kupiga attempt tatu tu zilizoweza kulenga lango, shots on target tatu tu ambayo moja ndio iliweza kuzaa bao, au sio? Kwa hiyo basically unaona kabisa jinsi gani ambavyo Simba walikuwa wamebanwa katika eneo lile la ushambuliaji. Lakini ukijaribu kuangalia pia Tanzania Prisons walikuwa hawakutaka kucheza basically, walikuwa wamekuja zaidi kwa ajili ya kwanza, plani ya kwanza ni kuizuia Simba isiwe na madhara, plani ya pili ni kuweza kushambulia kwenye transition. Sasa baada ya Benchikha kuona hili, umenielewa, akabadili ile structure yake katika eneo la ushambuliaji na kwa, of course namna ya kushambulia, maanake structure ilibaki vile vile, lakini namna ya kushambulia. Na sasa akaamua kumtumia Israel Mwenda upande wa ambaye yeye alianza kama fullback wa kushoto katika mchezo wa jana, naye kupanda juu zaidi, alafu Kapombe kuingia ndani kama unavyoweza kuona hapo. Alafu eneo la mwisho kulikuwa kuna wachezaji wanne wanaofanya movement katika safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons, ambao kulikuwa kuna Chama mwenyewe, kulikuwa kuna Frey Michael, kulikuwa kuna Kibu Dennis pamoja na Babakar Sara. Alafu hawa manake ukijumlisha na huyu bwana mdogo Israel Mwenda, kuna wachezaji watano eneo la juu, alafu nyuma yao kuna Mzamiru Yassin pamoja na Shomari Kapombe, alafu nyuma wachezaji waliokuwa wanabaki kwa ajili ya kulinda kwenye counter attacks na kwenye transitions zile za offensive alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma akiungana na walinzi wawili ambao ni Henock Inonga pamoja na Kennedy Juma. Lakini kwa nini hii pia haikuweza kusaidia? Ni kwa sababu Musa Haji ambaye huyu ni kiungo wakati wa Tanzania Prisons alikuwa akishuka kuungana kwenye mstari wa wachezaji wanne na yeye kufomu ile back five. Maanake nyuma kuna wachezaji watano kama unavyoweza kuona hapa. Alafu mbele pia kulikuwa kunasimama Joshua Nyantini. Kwa hiyo basically hapa Tanzania Prisons walikuwa wakidefend na wachezaji sita dhidi ya wachezaji wanne wanaofanya movement za mwisho katika eneo la Tanzania Prisons wa Simba. Kwa hiyo maana yake in numbers bado Tanzania Prisons alikuwa yuko na namba na faida ya namba kiulinzi kuliko Simba ambao walikuwa wanashambulia. Of course hii ndio ikafanya mpaka Simba kushindwa kuwa na madhara katika lango la Tanzania Prisons, au sio? Sasa hii ilipelekea Simba kuwa na kujikuta wanashindwa kuwa na ile impact ya moja kwa moja kwenye lango la Tanzania Prisons. Eneo la pili ambalo Tanzania Prisons walikuja. Unajua plani ya Tanzania Prisons walikuwa ni kuzuia kama alivyotoka kusema, lakini hawakuwa wakizuia bila malengo. Walikuwa pia wana structure nzuri ya kuweza kuwafanya kuwa na urahisi wa kuweza kutumia maeneo yanayoachwa wazi na Simba pindi ambapo Simba wamekuja kushambulia. Nitakupa mfano, tizama katika mfano huu hapa. Of course Tanzania Prisons wanalinda na jumla ya wachezaji 7 hawa hapa, alafu mbele pale kuna wachezaji watatu ambao ni Zabona Mayombya, Samson Mbangula ambaye ndo mfungaji wa mabao yote mawili pamoja na Jeremia Juma wakiunda ile trio ya ushambuliaji wakisimama mbele baada ya safu ya kiungo pamoja na safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo ina maana pindi ambapo Tanzania Prisons wamefanikiwa kupoka mpira, wanawatafuta hawa wachezaji watatu hawa Tanzania Prisons na kuweza kufanya attempt. Na ndio maana ukijaribu kufuatilia katika mchezo wa jana, attempt tatu ambazo Tanzania Prisons walipiga on target, mbili zilipigwa na Samson Mbangula ambaye ndo alifunga mabao yote mawili pamoja na attempt moja ikipigwa na Jeremia Juma ambayo ilikuwa saved na Aishi Salum Manula. Kwa hiyo basically unaona jinsi gani ambapo walikuwa vizuri kwenye wakati wa kulinda, lakini at the same time wakati wa kushambulia. Sasa Baada ya kuona hili, kulikuwa kuna mabadiliko kidogo Abdulhak Benchikha aliweza kuyafanya. Alimtoa Kibu Dennis na kumtambulisha mchezoni bwana mdogo Ladack Chasambi, lakini vile vile alimtoa Fred Michael na kumtambulisha mchezoni pa Omar Job pamoja na Mzamiru kutolewa na kuingizwa huyu Saido Ntibazonkiza. Unajua lengo lilikuwa ni kuongeza ile kasi ya mashambulizi katika lango la Tanzania Prisons. Basically ilikuwa ndo lengo kwamba Simba iende ikashambulia, kwa sababu hawa wote niliowataja kuanzia Saido, pa Omar Job pamoja na Chasambi wanapenda kufanya movement eneo la mpinzani. Kwa hiyo wataenda kuongeza mikimbio katika safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons of course. Na Tanzania Prisons walishtuka hii, waligundua hili na ndio maana waliweza kumpunguza Samson Mbangula na kuweza kumtambulisha mchezoni Chilo Mkama ambaye huyu ni defender, alafu Samson Mbangula alikuwa ni striker. Kwa hiyo baadaye wakaenda kuform ile back five. Manake yeye huyu Chilo Mkama alienda kuunda ile safu ya ulinzi mgumu ya wachezaji watano nyuma, alafu mbele kunakuwa kuna viungo watatu. Manake basically wachezaji nane wanalinda, alafu mchezaji mmoja pekee ndo anasimama mbele, kwa sababu ikumbukwe hawa baadaye Tanzania Prisons walikuja kupata red card, kwa walibaki wachezaji 10 tu uwanjani. Kwa basically ile ilikuwa inawafanya Simba kushindwa kuwa na impact ya moja kwa moja. Kwa hiyo kwa mfano kama nikikupa mfano huu hapa. Hapa kuna Shomari Kapombe, of course Ladack Chasambi alikuwa yupo wide, alafu mbele kabisa kule kulikuwa kuna wachezaji watatu ambao wanafanya mikimbio ya mwisho akiwemo Saido Ntibazonkiza, pa Omar Job pamoja na Babacar Sarr. Lakini ukijaribu kuangalia hapa katika mfano huu utagundua kwamba Simba walikuwa wamezidiwa in numbers na wachezaji wa Tanzania Prisons ambao wao walikuwa watano, alafu Simba walikuwa wanafanya mikimbio jumla wachezaji watatu. Kwa hiyo basically Kapombe hapa akipiga cross moja kwa moja inaenda kuwa chakula kwa walinzi wa Tanzania Prisons. Kwa hii structure ya jinsi ambavyo Tanzania Prisons walikuwa wakizuia kwa kutumia ile back five, jumla ya wachezaji watano. Either mwanzo kabla ya kuingia Chilo Mkama alikuwa anatumika Haji Musa ambaye alikuwa anaenda kuunda eneo la wachezaji watano nyuma. Lakini baadaye alipokuja kuingia Chilo Mkama akaenda kuungana na safu ya wachezaji wanne na kuunda jumla ya wachezaji watano wa kulinda, alafu mbele kunakuwa kuna viungo watatu kama unavyoweza kuona. Hao viungo watatu walikuwa wana rotate sehemu ambayo Simba wanafanya movement ya mpira hasa upande wa pembeni kama unavyoweza kuona hapa. Hawa watatu wakijaribu kublock hii trio ya wachezaji wa Simba maeneo ya pembeni kwa ajili ya kufanya kurahisisha movement upande huo na kuweza kuingia kushambulia lango, au sio? Kwa hii ndio kitu ambacho Tanzania Prisons jana waliweza kufanya. Kwa ufupi sana nimekuelezea ili uweze kujifunza jinsi gani ambavyo Abdulhak Benchikha amekuwa akikumbana na lakini ukiachana na hivyo pia kuna wakati Tanzania Prisons walikuwa wakijaribu kuzuia karibu kabisa na lango lao, yani manake mita chache kutokea kwenye lango lao, na kama unavyojua Simba Sports Club wamekuwa wakipata sana shida kuifungua timu ambayo imekuwa ina wachezaji wengi wanaofanya ile low block. Kama unavyoweza kuona hapa, kwa mfano hapa Simba ina jumla wachezaji 7 ambao wanafanya wanaounda shambulizi, wachezaji 7 wanaounda shambulizi. Mbele kulikuwa kuna safu ya wachezaji wanne wa Simba na nyuma yao katika mstari wa pili wa kiungo kuna wachezaji kama unavyoweza kuona watatu. Na Tanzania Prisons kama unavyoweza kuona wamejistructure wengi kwenye eneo lao kwa ajili ya kuzuia Simba kutokuwa na madhara, lakini karibu kabisa na lango lao. Lakini hapa Simba walishindwa kuwa na majibu ya kuweza kufungua ile safu ya ulinzi. Kwa basically unaweza kuona jinsi gani ambavyo ilikuwa ina changamoto kuweza kuwafungua. Kwa Simba watakuwa wafanye nini? Wanatakiwa wabadilike na watafute namna ya kuweza kuzifungua zile timu ambazo zimechagua kukabia katika mfumo wa mid block, manake karibu kabisa na lango lao, au sio? Bana, mimi ni mjumbe tu, au sio? Ukipenda unaweza ukanishirikisha chochote katika akaunti yangu ya Instagram. Wewe nifuate kule, napatikana kwa jina la Dullah_Hassan4, au sio? Ukifika pale tunaweza ukani DM au ukakutana na posti zangu, ukalike, ukafanyaje, ukanini, tuweze kushirikiana sisi wana Simba, au sio? Mimi kwa leo naomba niishie hapa, tukutane kwenye video zijazo, au sio?